Mnajielewa. Wewe nipige picha alafu mimi nipeleke nikanyie debe.
Pale wako wengi,
Nipeleke kwa kunipeleka nikanyie debe.
kuiongelea.
Sijapaniki.
Pita watu pale unaenda. Unajitaja wewe serikali.
Sijakataa. Sijakataa.
Kawapita watu pale, maanake kama ni serikali ulitakiwa uzungumzie kero ambayo iko pale.
Na wala sijasema wana makosa. Sijasema kuwa hawana makosa.
Kwa nini unatushautia mbele za
Tunayo.
Amekimbia, taarifa ipo kule, wanayo na wote mmekataa na hawapokei simu, wamekataa.
Kama wanakuja Sasa na
Na wewe unajiita ni serikali. Serikali gani unashindwa kutetea watu? Wewe serikali gani unashindwa kutetea watu kama ni serikali? Kwa sababu kama ni serikali, okay fine. Rais huwa akipita sehemu akikuta kuna tatizo huwa anasitisha msafara, anawasikiliza kero za watu. Wewe umesikiliza, umekuta kero pale, umewakataa, hutaki kuongelea, unamaanisha nini?
Tumepata taarifa kwa wadau
Unajihitaji wewe ni serikali? Kwani serikali, rais akiwa anapita wakati mwingine anapata taarifa, huwa akikuta tatizo kwenye barabara, si huwa anasimamisha msafara, anazungumzia?
Sasa vitu Sawa.
Kama ni serikali huwa anasimamisha msafara, anatatua kero.
Sikiliza.
Wewe umepita pale, watu wako pale, umewavuka.
Taratibu za kijiji, taratibu zikoje?
Mimi nasema hivi, kubali ujinga.
Serikali gani? Unajua maana ya serikali wewe?
Mwache afanye anavyotaka.
Hii sio kesi.
Asiye anaamua kesi ana rekodi. Sasa mwache afanye anavyotaka.
Sasa wewe sio kesi.
Kesi anaamua yeye, si anaifanya kesi.
Bwana we, iache aishe bwana, nenda ndani bwana, nenda ndani.
Mwache arekodi.
Nenda ndani mzee.
Mwafanye unavyotaka.
Naomba. Mimi naomba nendeni. Wale waache waende na shughuli zao na wewe nenda.
Hata mkitukosea haki tusiseme, maana yake nini?
Mzee, hamjakosewa haki hapo.
Fanya unavyotaka alafu uchukue.
Unajua mwandishi habari anavamia popote.
Mimi ngoja matokeo.
Wako wanaokupa kula wewe ndio
Naitwa Barnabas Edward Kiro, ni mkazi wa Mbagala na ni mshirika wa kanisa la Pentecost Agizo Kuu. Kanisa la Pentecost Agizo Kuu, mimi ni kaimu katibu mkuu wa kanisa la Pentecost Agizo Kuu.
Naam, tupo hapa na tumesikia baadhi ya mambo yakiwa yanaendelea hapa kuhusiana na namna mnavyotaka kupata barabara kuelekea kanisani. Pengine ungetueleza kidogo historia ya jambo hili, kama mlishawahi kulifikisha wapi na lilianza lini, au ujenzi wenu na ulianza kanisa au ujenzi uliofanyika huu kiholela, nini kilitangulia kati ya hapo? Labda utueleze historia kwa ufupi.
Kwa hapa ukiangalia huu mtaa unavyoingia unaonesha hii ni barabara ya vumbi ambayo inaingia kuelekea kanisani. Huu mtaa ulikuwepo tangu miaka ya 70 ambapo zamani ulikuwa unaishia hapa tulipo, lakini baada ya makazi kuendelea ukawa unaendelea mpaka kanisa lilipo. Kanisa limetangulia kuwepo kabla ya huu ujenzi unaonekana eneo hili hapa, na ujenzi huu umekuwa ni kero kwa ajili ya kanisa. Tulianza kupata matatizo ya ujenzi huu baada ya kufanyika mwaka 2015 na kuna hatua ambazo zilifuatwa za serikali ya mtaa.
Na wakati mmefika serikali za mitaa kueleza kama kuna ujenzi kama huu kiholela umeziba barabara, mlijibiwa nini hasa?
Na serikali ya mtaa walichukua jukumu kuwasiliana na watu wa manispaa. Waliandika barua kwenda manispaa na manispaa walitoa mwongozo. Juu ya mwongozo waliotoa walileta na mchoro wa namna barabara inavyotakiwa kuwa, lakini huo ujenzi haukufanyika mpaka sasa.
Na mmekuwa mkifuatilia mara ngapi pengine kuhusiana na ujenzi huu, au nini hasa ambacho, au mmesha kukutana na huyu mwenye nyumba?
Na sisi kama kanisa hatujawahi kukutana naye, lakini serikali mara kadhaa wamekutana naye, na kuna wakati ambapo kuna sehemu tutaiona tatizo lilipotokea kubwa zaidi, waliwahi kuvunjika na huyu mwenye ujenzi alihusika na utengenezaji wa hilo eneo, lakini kutokana na maji yanayomwagika kutoka katika eneo lake likaja likavunja tena kwa mara nyingine. Tangu hapo hatujapata usaidizi wa serikali ya mtaa, kwa maana tulipokuwa tunaenda wasema swala liko manispaa, na manispaa ya Temeke hatujaona walichokifanya zaidi ya kutuletea ramani ya namna ujenzi unavyotakiwa kufanyika, lakini huo ujenzi hujafanyika mpaka sasa.
Ramani inasemaje? Yaani mkiangalia haki iko wapi pengine kwenye swala hili?
Ramani inaonyesha kwamba huu ukuta umezidi, hukutakiwa kuwepo hapa. Unapoangalia huu mtaa unapoingia unaonyesha namna ambavyo barabara inatakiwa kuwa. Kwa hiyo unaonekana huu ujenzi umesogea, uko ndani ya barabara. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa ni kwa nini mpaka sasa mamlaka ambayo imetoa agizo la ujenzi kufanyika haijafanya.
Okay. Barabara hii ukiangalia Tunaona kule imekuwa pana, huku kuna vielelezo vyovyote labda ambavyo vipo kwa ajili ya kuonesha mipaka ya barabara?
Ni kweli ukiangalia ile eneo pale kuna jiwe ambalo linaonyesha hivi viwanja vinapoishia, lakini huu ujenzi umezidi kwenye ile eneo, kuna beacon inayoonekana.
Okay. Majirani wanasemaje kwa support katika hili? Kuna athari zozote zinazotokea au ni nyinyi tu kwa sababu ya barabara?
Athari zipo, zipo kwa sababu huku chini kuna watu wanaishi, na kama kuna watu wanaishi ni shida kumpandisha mtu. Ukiona barabara ilivyoharibika hapa ni ngumu kama mtu atapata tatizo huku bondeni kupanda juu. Na mwanzoni kulikuwa kuna shida ambayo inatokea kwamba na kanisa lilituhumiwa linamwaga maji, na tukapewa na amri na serikali kwamba tuweke bomba ambalo litatoa maji yetu huku kwenda chini, na kama kanisa tulitekeleza, lakini jirani yetu hakuweza kutekeleza hilo agizo la serikali.
Ombi lako ni nini hasa?
Ombi langu ningeomba mamlaka husika inayohusika na vyombo vya usalama kutusaidia kwamba eneo hili liweze kurekebishwa ili hii adha tunayopata kama kanisa iweze kuondoka, lakini pia raia wanaoishi katika eneo la bondeni waweze kupata wepesi wa kutoka bondeni.
Kwa majina yangu naitwa Vila Andrew, ni mkazi wa Bondeni, maeneo ya Sabasaba kwa Mpili, Makuka Kusini. Kero yangu kubwa mimi ni kuhusu barabara. Kwa kweli tumechoshwa na barabara ya huku Bondeni. Tunachoshwa kwa sababu kuna barabara inatakiwa kupita lakini mpaka saizi haipiti kwa sababu kuna njia imefungwa. Alafu sasa sehemu hiyo imeachia maji yanashuka bondeni, barabara inazidi kuchimbika. Ninavyokuambia ndugu mtangazaji, hapa tunashindwa kupanda bondeni. Tunashindwa kupanda wakati kama mvua imenyesha, hatuwezi kupanda. Kama una mgonjwa, kama mvua imenyesha huko bondeni inabidi ukae. Hali ni ngumu. Ninavyokuambia barabara inazidi kuchimbika siku hadi siku na nyumba zilizo karibu zinazidi kubomoka. Yaani kwa kweli ni kero na tukera, na maji yanatoka upande wa huku, kuna ukuta huko huko ambao umezuilia barabara ya kushuka huko bondeni. Kwa hiyo yani ndugu mwandishi, kwa kweli tuna kero watu wa bondeni, tuna kero kubwa. Ukipanda lazima upande na mikono. Ninavyokuambia hapa sasa hivi ni bonde limechimbika. Yaani mimi kwa kweli ninachukia hii kero, yani sijui mimi nilikuwa naomba kama mnaweza kutusaidia mtusaidie kwa kweli.
Mmeshawahi kuongea na baadhi ya uongozi wa serikali za mitaa kwa hapa ili waweze kuwasaidia kwenye hili?
Yaani hilo kero sio hiko leo wala sio jana, ni miaka na miaka ishapelekwa mpaka serikali. Viongozi wanakuja hapa kila siku, wanakuja wanakagua siku mbili hatuwaoni tena. Sisi tumeshachoka, tunawaona wanakagua kila siku, hata hatuoni maendeleo wanayofanya. Watu wanawachangisha watu michango, maendeleo hatuyaoni. Viongozi wana taarifa wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, lakini hatuoni chochote kilichofanyika. Wanakuja sijui wanapata rushwa, sijui nini, hatuelewi. Sisi tumechoka, tunahitaji msaada hapa Bondeni. Tumechoka kwa kweli, tunahitaji msaada.
Wakina mama hasa mnataka msaidiwe nini? Kwa sababu tunajua nyinyi ndio mna shughuli nyingi zinazokuwa zinahusisha barabara, na pengine tukiangalia kwa hali kama hii ni hali mbaya sana. Nini hasa semeo lako kwa serikali kwamba ikusaidie nini?
Serikali naomba itusaidie hapa Bondeni tupate barabara, tujengewe barabara. Walioziba njia wavunjiwe, waondolewe, maanake wameziba njia makusudi. Waondolewe kwa sababu wameshaambiwa lakini hawataki kufuata hizo sheria. Waondolewe ili sisi tutengenezewe barabara. Unaona hapa kuna kanisa, hapa kuna shule, watoto wako, hebu angalia barabara ilivyovunjika. Uone kama hii ni hatari. Mtoto akija hapo si anadondoka, maji yanatoka humo ndani, yanashuka hapa yanabomoa barabara. Ah, kanisa kila siku wanajenga hapa, hakuna msaada, kila siku wanabomolewa. Hivi unafikiri watoto na nao watachoka? Barabara tujengewe tuweze kupanda mabondeni, tumechoka jamani. Watusaidie serikali sasa hivi waingilie kati ngazi za juu, maanake hata ngazi za chini wameshindwa. Tunahitaji msaada. Kwa kweli tunahitaji msaada mkubwa. Tunaomba mtu watutengenezee tu barabara itoke huko, aliye barabarani ambao ameingia kwa makosa atoke, kwa sababu sheria ipo na ramani inaonyesha watu wanafanya makusudi. Wavunjiwe ili na sisi tuweze kufanya nini? Kupata njia huku, kutengenezea barabara, walau hata tupate ile ya kupandisha mgonjwa. Hivi mgonjwa mwandishi wa habari akiumwa kuna atapandaje huku chini? Si kama tutashindwa, mtambeba si atafia njiani, hata kama alikuwa hataki kufa si atakufa tu bila kupenda. Watusaidie kwa kweli, serikali iingilie kati, itusaidie ili swala. Kiukweli tumechoshwa na hii hali. Yaani mimi ni mkazi wa Bondeni wa siku nyingi na hii kero ipo siku nyingi. Na sio kama serikali juu, hata viongozi wenyewe wanakaa huku huku na wanaiona, ila hatuelewi nini kinachoendelea mpaka wanashindwa kutengeneza ile barabara, wakati wanajua tatizo lipo. Na serikalini kesi ipo.
Kuhusiana na huu ukuta tayari mlishapeleka malalamiko, pengine kama unamwaga maji upande wa pili Inaharibu miundombinu zaidi.
Tumepeleka mara nyingi na viongozi wanafika hapa hapa, lakini hatuoni msaada. Mwisho juzi wamekuja, lakini hatuoni msaada unaoendelea. Wanakuja na wanaondoka hivi hivi, hakuna kinachoendelea. Sasa tupeleke mara ngapi? Tushapeleka na viongozi wote wana taarifa, lakini wanakuja wanaishia tu hapo na wanaondoka zao. Hatuelewi kinachoendelea sasa. Ndio maana tunaomba si msaada usaidiwe na serikali, kwa sababu hao ambao tunawapelekea tunawaomba msaada, viongozi hawatupi msaada wowote, hawatuonyeshi ushirikiano wowote, ila wanazidi kutuvunja moyo, maana kila siku barabara inazidi kuliwa tu na kubomoka na maji yanayotoka humu. Kila siku hebu ona barabara haikuwa hivi, lakini imechimbwa na maji hii. Na kila siku inazidi kushomoka kubomoka. Na angalia hapo sasa kuna zidi kubomoka. Tumechoshwa kwa kweli. Tunaomba kwa kweli waandishi habari mtusaidie, serikali tusaidie, tutengenezewe hii barabara. Tutengeneze barabara ndio ulinzi wetu, hata sisi huku tutakuwa na amani. Tunashindwa kukaa kwa raha huku, mvua zikinyesha tunashindwa kupanda bondeni. Tunaomba mtusaidie. Ni viongozi pia wa serikali, lakini hatujui, ndio maana na mimi sielewi. Na mimi sielewi nini kinachoendelea mpaka wanakwama kutusaidia sisi wananchi wao.
Mtazamaji, kama unaweza kuona hali halisi namna ambavyo mambo yapo, na pengine tayari viongozi wameshapelekewa baadhi ya malalamiko na hakuna linalofanyika. Haya ni malalamiko ya baadhi ya wananchi katika eneo hili la Sabasaba kwa Mpili, mtaa wa Bondeni, na lengo likiwa ukuta ambao au eneo ambalo amejenga mmiliki mmoja mwenye asili ya Kiarabu, anaonekana kwamba amejenga eneo sio sehemu sahihi. Tuendelee kupata maoni tuone nini ambacho kipo pengine.
Naitwa Amina Siso, ni mkazi wa Mbagala Sabasaba Bondeni. Kero yetu, hatuna barabara. Barabara sio mpaka ya kupita magari, lakini yani ile njia ambayo inatuwezesha sisi hata tukiwa na mgonjwa kumpandisha juu kwenda hospitalini ni shida, kwa sababu tumebanana, njia hakuna, na kuna ukuta ambao umejengwa eneo ambalo lilitakiwa lijengwe barabara. Kwa hiyo sasa barabara haiwezi kupatikana. Tulishapeleka taarifa kwenye vyombo vya sheria mwanzo, kama si vya sheria lakini serikalini, wakatuambia kwamba ili tupate barabara lazima kuna nyumba zipunguzwe, lakini gharama itakuwa kubwa. Kwa hiyo sasa tulichoambiwa kama tutapata njia labda kuwekewa ngazi au njia ndogo tu ambayo inaweza kupita bajaji, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika.
Kwa eneo unaloishi wewe tayari mwenyekiti huwa mnazungumza naye na alishawaambia kwamba eneo lenu la barabara ni lipi?
Hilo swala lilikuwepo kwa mwenyekiti aliyepita, mpaka kuliundwa kamati ya barabara, tukachangishana michango, lakini michango haikuwa mikubwa kutokana na hali za uchumi za wananchi wa huko. Kwa hiyo swala likawa halikufanikiwa, na wao ndio waliopeleka taarifa, waliokuja kutuletea kwamba taarifa ya sisi kwamba kama tutataka barabara basi nyumba zipunguzwe, lakini gharama itakuwa kubwa.
Naitwa Beata Mdoe.
Beata Mdoe.
Mdoe.
Wewe mtendaji.
Ni mtendaji. Mgogoro ulikuwepo kweli na barua hizi ziliandikwa zikapelekwa manispaa.
Na wewe ni mtendaji tangu uingie
toka kipindi hiki tunaandika hizi barua nilikuwepo.
2016.
Labda unaweza kutusaidia labda kwa chochote ambacho yule ambaye anapelekewa malalamiko amejenga, kwa sababu tunaona kuna beacon pale. Ile beacon inaonyesha
Nasema hili swala liko manispaa na mimi sio mtaalamu wa masuala ya ujenzi. Tulipeleka manispaa ili watusaidie. Kwa hiyo hili swala liko manispaa, kama ni maelezo zaidi ni nini mnapata manispaa, kwa sababu barua zote zipo.
Lakini nyinyi kama wewe kama mtendaji na katika eneo lako husika, unadhani hupaswi kufuatilia kile kitu kwamba
Yani kabla ya barua tulishafuatilia, tukaongea na ile mhusika vizuri, akasema atarekebisha. Na juzi hapa tumeongea naye akasema kwamba atarekebisha, atajenga. Sababu juzi tena nilipata malalamiko kwamba maji ya mvua yanakuja kwenye ile kanisa. Nafikiri nilifika pale, nilipotoka pale nikaenda kwa mhusika kule. Yule mhusika akasema nitajenga, nitachukua bomba sio ataliweka, atalichimbia chini kwa chini kusudi maji yasiingie kule kanisani. Ndio tulikuwa tumefikia hapo, na leo tulikuwa tena tuna kikao naye saa 4, ila mimi kwa sababu nilikuwa sipo.
Na mwenyekiti naye hayupo, yupo kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo hatujakaa. Lakini ndio tulikuwa tumefikia kuhusiana na hilo bomba la maji.
Okay. Mtendaji, mimi nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe ni mzazi nafahamu pia hilo. Na nimejaribu kuangalia pale kuna shule ya watoto ambayo iko pale. Na ukiangalia katika lile eneo ni eneo ambalo linaonekana ni hatari kabisa. Kama ni mzazi, unadhani hujatumia labda nguvu yako kuhakikisha labda kutokana na wale watoto na lile eneo linaonekana sasa ni hatari, kuforce at least sasa kwamba kuna hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa zikachukuliwa kwa haraka kwa ajili ya kuwalinda wale watoto pale?
Hizo hatua zilikuwepo, nafikiri hata kwenye eneo lile kulikuwa na kikao, nafikiri Asha si ni mjumbe, kulikuwa na kikao kwa wananchi wa upande wa kule kwamba tushirikiane tujue pale tunapafanyaje. Ndio tulikuwa bado tuko kwenye process hizo. Na pale inatumika pesa, sio kwamba eti tutafanya tu kama tunavyoweza, lazima tukae watu wachangishe pesa ili swala lifanyike.
Sasa mnachangishaje pesa mtendaji, na hali ya kuwa yule mtu ambaye anaonekana pale aliyofanya makosa ni yule ambaye ameingia katika eneo la ujenzi, katika eneo ambalo inaonekana ni ya barabara kabisa?
Kama ulivyosema kwamba eneo ni hatarishi na tayari tulishamwambia toka mwanzo mpaka barua hizi zinaandikwa, ni kwamba yule mtu alikuwa lile swala hajalitekeleza, kwa maana ziliandikwa hizi barua. Unaona? Na ile swala la pale chini ni wananchi ndio wanaoathirika, sio yule.
Alafu nimesikia kwamba kuna viongozi pia wanakaa huku chini. Ni kweli?
Viongozi wa vipi?
Kuna viongozi ambao si nafikiri ni wa kiserikali, sijui kama ni za mitaa, kama za nini.
Inawezekana.
Swala moja samahani kidogo nilifahamu.
Inawezekana. Bila samani.
Ninachofahamu pale kuna beacon inayoonyesha kwamba lile kanisa ule ujenzi wa ile juu ya ule mti, maana yake yupo kwenye hifadhi ya barabara kabisa. Na hata ukiangalia kuna ramani hapo inaonyesha ameingia kabisa. Sasa sizungumzii kama unasema liko halmashauri, lakini nyinyi mnavyoliona kwa wewe mtendaji ukiangalia yule kwenye ule ujenzi wake yuko sahihi, hayuko sahihi, na kama hayuko sahihi ametumia vigezo gani kujenga pale? Kwa sababu nyinyi mnapo kunaambiwa kuna ukuta alafu bado mnakuwa mambo yanaenda kwamba nitarekebisha. Pengine hili hamjalifuatilia kuona wanachokilalamikia wananchi ni barabara kufika mpaka kanisani, sio barabara kabisa. Kwenye ramani inaonyesha inatoka barabarani, barabara kuu mpaka kanisani. Hii ikoje pengine?
Nafikiri hilo swala nilishajibu toka mwanzo kwamba kuna masuala mengine ni ya kitaalamu. Sisi kama sisi tusingeweza kujua kama kuna beacon, sijui kuna umbali gani, si umbali gani, tulilipeleka manispaa. Ndio maana nikasema majibu yote ya maswali hayo ya beacon sijui nini manispaa. Mimi najibu kile ambacho nakifahamu kwamba kweli pale kuna tatizo hivyo.
Sema mimi napata hofu tu kwa sababu ya muda ambao uliochukuliwa ni muda ni mrefu kweli kweli. Ni tofauti na
Huo muda ni mrefu sawa, hatujakataa, lakini hii barua si ndio umeiona muda mrefu sababu umeona barua. Barua ziliandikwa zikapelekwa. Kwa hapa mimi sina majibu ya kuwajibu.
Tangu asubuhi.
Lakini unafahamu kuhusiana na mgogoro ambao ulikuwepo huko wa nani wa ile jengo au labda umeonaona
Mimi sifahamu hii kwa juzi hapa kuna mwenyekiti alikuja hapa.
wa serikali ya mtaa? Na walikuwa wanazungumzia nini sasa au kuhusiana na hiyo swala la mgogoro pia?
Alizungumzia na huyo mwenyekiti wa hapo kanisani hapo kwamba ataifanyia kazi.
Yaani watafanya kazi swala la mgogoro hapa.
Sasa sijui wenyewe kama ameishia wapi.
Kwa mwenyekiti ndio alikuja hapa.
Alikuja.
Lini alikuja umesema?
Sikumbuki wiki iliyoisha jana juzi.
Lakini nyuma huko pia alikuwa anakuja kuja mwenyekiti.
Alikuwa anakuja.
Lakini bado hakuna solution yoyote.
Yeye mwenyewe alisema kwamba ataongea na huyo mkurugenzi mwenyewe kwamba wafanyaje kuhusu ile mgogoro bondeni.
Au nani huyu nani mheshimiwa atakuwa huko ndani. Kuna hiyo namba yake inafanana na hiyo.
Hayupo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.